Wakenya walifika katika maeneo mbalimbali kusherehekea sikukuu ya Krismasi, huku baadhi wakiwakumbuka wasiojiweza katika jamii kwa kuwapa chakula cha mchana, huku baadhi wakijivinjari katika pwani ya Kenya waliokosa kusafiri wakielekea katika bustani ya Uhuru hapa jijini Nairobi na kustarehe na familia zao katika sikukuu hii ya Krismasi. Lela Mohamed anaarifu zaidi.
Mimi zangu na celebrate usiku.
Watoto kwa watu wazima, kila mmoja alikuwa hapa kujivinjari. Familia nyingi ziliamua kusherehekea sikukuu ya Krismasi katika bustani hii siku ya leo.
Mimi ni maisha familia yangu tu ndio nafurahi nao tu. Mahali popote ninakaa ni familia yangu.
Wafanyabiashara walivuna pakubwa kupitia michezo ya watoto na vyakula ambavyo waliofika walinunua. Kwa wavulana hawa wadogo, maji ya kidimbwi hiki yalikuwa bora kuogelea, angalau kufurahisha nafsi zao katika siku hii kuu. Jamaa huyu aliyetaka kuvuna ambapo hakuwa amepanda alijipata ndani ya kidimbwi, pia akikimbilia usalama wake ili asiadhibiwe na waliokerwa na jaribio lake kuwaibia.
Wametoka Nairobi, wamekuja hapa kwetu, lazima tuhakikishe usalama wao wamelindwa. Pia kuna wale wametoka hao wamesafiri, wameanza manyumba zao, pia tunahakikisha usalama wao wamelindwa.
Katika kaunti ya Kiambu, wakuu wa vitengo vya usalama na viongozi wa kisiasa walijumuika na wakazi wa Kikuyu kusherehekea sikukuu. Wenyeji walichoma nyama kwa pamoja na hata wengine wakatengeza supu. Mjini Kabarnet, waliofungwa gerezani kwa makosa mbalimbali walikumbukwa katika sikukuu hii. Walinzi wao pia walijumuika nao katika sherehe hizo.
Our reason because we also remember Jesus Christ, and most of them are Christians, and they have their reverend here, their pastors, and they have also been preached the message. And you see the message they say, you don't only preach the message to them, but you also do good.
Na katika kaunti ya Busia, wakazi walijiunga na wenzao kutoka maeneo tofauti humu nchini na nchi jirani ya Uganda katika maeneo ya michezo na burudani kusherehekea sikukuu ya Krismasi. Sherehe hizi zinatarajiwa kuendelea hadi Alhamisi, ambapo serikali iliwataka Wakenya kuzingatia utamaduni wa makabila mbalimbali. Na huko Uasin Gishu, wakazi wa Eldoret walisherehekea Krismasi kwa kuwapeleka watoto katika sehemu za burudani licha ya baadhi yao kulalama hali ngumu ya maisha. Leila Mohamed, NTV.